Na Dr. Lee hapo utatoa 500,000. Tumalize huu mchezo bwana.
Kizazi kwangu kwangu kwangu. Kizazi kinakwangua.
Nini tena hicho?
Kizazi kinakwangua.
Aise, mjulusi.
Wuye. Wuye.
Ule si mjusi ule.
Kiumbe cha ajabu kile.
Wuye.
Afu nyie mama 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 sijui mjusi gani.
Wuye. Kizazi kwangu kwangu kwangu.
Sio kwa kukaa hapa tena.
Dr.
Kizazi kinakwangua.
Sengo ushike.
Kizazi kinakwangua.
Aise, mbona mnaniogopa nyie?
Wuye. Wuye.
Mnajua kabisa mimi miguu yangu haiko sawa kabisa.
We kimbia wewe. Haya.
Nyie msikimbie.
Ah, wapi?
Msikimbie madaktari, mimi ni kiumbe tu wa kawaida.
Dr. Sengo. Ingia,
Ingieni huku nyie.
Nahitaji tiba.
ingia Dr. Lee. Kimbia wewe.
Kimbia wewe.
Msikimbie, nahitaji tiba. Ah. Halo. Halo. Mbona msala huu? Mbona msala mkubwa Apollo huu? Madaktari wananikimbia. How can I get a treatment? Kivipi nitapata huduma? Mama, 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 kizazi changu. Ai, ai mama wewe, kizazi changu. Shika, gusa hapa, achia twende. Ai mama we. Madaktari! Madaktari! Jamani, naombeni tiba. Mimi ni kiumbe tu, sina madhara. Halo? Madaktari? Hello? Ah. Ah, see. No one trust me. Nobody trust me. Hakuna hata mtu mmoja ameniamini. Kila mtu anaona mimi kama ni kiumbe hatari, nina madhara kwake, wakati mimi ndo kwanza nahitaji msaada. Huyu Stella jamani, Stella, kwa nini aniwekee sumu kwenye kizazi? Stella kaniwekea sumu kwenye kizazi. Oh, amani. Stella kaniwekea sumu kwenye kizazi. Madaktari, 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 vipenzi wangu wamekimbia. Hospitali nzima kimya, kama gofu la watu wa kale. Ha, mama yangu, sasa itakuwaje? Ndio maana nilikuwa nahitaji nije na Kishoka huku. Kishoka angenitambulisha vizuri, wasingeniogopa hawa. Kishoka naye ndo vile akili yake imebutuka. Ah, nitajipa tiba mwenyewe sasa. Ngoja nitafute namna niingie kwenye chumba chochote hapa nitafute dawa, la sivyo hapa kizazi hiki kitadondoka humo mimi na madaktari wenyewe wananikimbia. Ngoja nijitibu mwenyewe, washenzi wakubwa nyi.
Aise mkuu, tulikuwa wanne pale. Mimi, wewe, Dr. Martha, Dr. Lee. Dr. Lee yuko wapi?
Liana kakimbilia upande wa pili kule. Yaani kivyovyote vile hakuna mtu angebaki pale. Kila mtu alikuwa anatetea maisha yake. Kile kiumbe ni cha ajabu, kinatisha, halafu kinaonekana kufanya mauaji kwake ni kitu cha kawaida kabisa. Jamani, mi naogopa mwenzenu. Yaani hapa napata kitetemo kisiokuwa cha kawaida. Hivi huo mlango mmefunga kweli? Mlango nimefunga huo, kama ataingia labda kwa kuvunja. Jamani, sasa mimi mwenyewe nashangaa kile ni kiumbe cha aina gani jamani? What kind of species like that?
Alien yule. Yule ni alien, viumbe wa ajabu sana na ni mara chache kuonekana kwenye uso wa dunia. Na kama ameonekana basi ni kupitia CCTV kamera, lakini si leo tumemwona live bila chenga, huku akituongelesha katika maneno ambayo hayaeleweki. Mie mwenzenu hapa ukengentela, sidhani kama suruali yangu iko salama. Nimejidondoshea kwejo.
Tuwapigie polisi sasa, tuambie kwamba we are on danger, tumeona kiumbe cha hatari, very dangerous species ambacho hatujawahi kukiona tangu tuzaliwe. Waje watupe msaada, kama kukikamata wakikamate, kama kukiua wakiue, kifie mbali, kwa sababu until now I don't know what is going on there. Ni kiumbe gani kile cha ajabu jamani? Mimi saizi roho yangu juju, sielewi nifanye nini. Lakini kusema za ukweli kutoka moyoni, Dr. Sengo na mkuu, nyie ni wanaume suruali, vifankila mpanga ambavyo sijapata kuviona tangu nzaliwe. Yaani kweli na nyie mnakimbia, mnamtoroka yule kiumbe. Mbio mngetakiwa mtuachie sisi tuje tujifiche wanawake, lakini nyie mngetakiwa kukinga kifua. Mnakinga kifua, mnakiuliza kwa sauti za kutisha, wewe ni nani? Unataka nini hapa? Hiyo ndio kazi ya wanaume bwana, sio kuja kukimbia kujificha huku roho juu juu, halafu mnasema kabisa mna ukeng'endela, sijui mmechafua suruali. Kweli mnajimwagia kojo.
Huyu naye kakosa kitu cha msingi cha kuongea eti. Hivyo Dr. Martha una akili kweli? Sisi tuna nguvu gani za kukinga kifua mbele ya kiumbe cha ajabu kama kile? Hata kama tumeuchoka ugali, Lakini sio kufa kizembe namna hiyo. Hatuna uwezo huo wewe. Hebu acha kuongea ujinga hivi. Mjinga kweli huyu mtoto. Na ni kweli anachozungumza huyu binti Dr. Sengo, tumezingua. Sisi ni wanaume, tungetakiwa kusimama imara na si kukurupuka kukimbia kimbia. Watoto wa kike wanakimbia, wanaume wanakimbia, haijulikani yupi wa kiume yupi wa kike. Tungetakiwa kusimama kuangalia tunafanya nini, tuzuie kibwengo kisiingie ndani. Sasa hatujui kipo, sijui kimeondoka. Hapa inatakiwa tutoke twende tukakiangalie
Madaktari.
hicho.
Madaktari. Nataka dawa madaktari.
Na ni kweli hicho hapo kinakuja.
Sengo nipishe. Pisha hapo.
Haya, nendeni mkakizuie sasa wanaume.
Takizuie wapi?
Wanavunja maboksi ya dawa. Dr. Sengo.
Pisha hapo sasa mbona?
We Dr. Sengo.
Dakika nakuja hapa mimi.
Madaktari.
Hakuna wanaume hapa.
Dr. Martha njoo jifiche ujue. Usije ukatuingiza kwenye matatizo.
Yaani hapo bado akija. Sasa hapo mnajificha wapi ndugu yangu? Si mtaonekana tu. Tokeni, simameni imara wanaume. Vipi Bi Kachala, umekuja kumsalimia mke mwenza? Maana nadhani utakuwa umepata taarifa tu kwamba mwanangu Mwantumu leo aolewa. Tena naolewa na Kitundu, mwanaume ambaye nimelipambania penzi lake miaka hamsa tu hamsa tu. Karibu kimkumpule mamia mwali. Karibu sana Bi Kachala. Mimi ndo Somoe, kungwi wake. Najaribu kumpa mafunzo mawili matatu ya kuimarisha ndoa, na inaonekana binti ni mwepesi sana kuelewa, kichwa chake chepesi. Hii ndoa itakwenda kwa tamu kweli kweli. Jamani, mbona unatoa mimacho tu Bi Kachala? Tumekukaribisha, karibu sana. Karibu. Au umekuja kwa shari? Kama umekuja kwa shari basi utarudi kwa shari. Mwanamwari hawezi kuumia kwa lolote lile, lazima aolewe. Upo?
Alo.
Hey, alo.
Kaita.
We kishozi, unataka kujiingiza kwenye kundi la ninga? Utachanika mabawa.
Mabawa.
Jamani, inawezekana amekuja kutushangaa tu, hana jipya. Maana tunamuuliza maswali, tunamkaribisha, hata haitikii, amekaa kimya tu. Basi labda sisi shobo zetu tumwache tu aendelee kushangaa, tuendelee na mambo yetu. Jamani, ni mdodo, mami ya mwali ni mdodo. Ni mdodo, mami ya mwali ni mdodo. Wandele ni mdodo. Wabwanga ni mdodo. Ai, ni mdodo. Jamani, ni mdodo. Nyie msijizime data. Bimlole, nadhani unanijua vizuri kabisa. Mimi ugomvi wangu ni mkubwa vibaya mno. Dakika mbili hapa mnaruka na viwembe. Sikiliza. Kwanza nataka kujua ni kitu gani kinaendelea hapa. Kwanza ukome. Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako Bi Kachala. Ukome. Usimtishe mwanajeshi mstaafu. Nisharuka na mitutu sana mimi. Nimekwepa risasi za kutosha. Leo hii unakuja kunitishia nyembe. Unanitisha nyembe mimi? Hivi kumbe bwabwa kiasi gani wewe unanitepu eti? Na kuuliza unanitepu? Usikaze sauti sana Bimlole. Usije ukadondosha kitope bule. Mimi sikuogopi na wala sikutepu. Nataka kujua ni kitu gani kinaendelea hapa. Naolewa Bi Kachala. Wewe kusoma huwezi, hata picha uioni. Naolewa na hakuna mtu mwingine wa kunioa zaidi ya Kitundu. Kitundu ananioa leo jamani. Wewe husikii harufu ya ubani huko? Masheo hapo chumba cha pili huko wanamfunda. Wanamfunda Kitundu akaishi na mke. Jiko jipya. Ha. Hivi nyie mna akili kweli timamu? Akili zenu zinachaji kweli? Yaani mnamuozesha mwanaume wa mtu bila ridhaa ya mke wake? Haijawahi kutokea hiyo. Naomba kuonana na Kitundu. Naomba kuonana na Kitundu. Acheni tumpe nafasi ya kwenda kuonana naye, na hapo ndipo ataenda kutoa ridhaa ya kuolewa. Wewe mwanangu, mwanangu leo lazima uolewe kivyovyote vile, afe kipa afe beki.
Eti my boy Shemtoi, tuna haja ya kutafuta mwanasheria kwenye hii kesi.
Faja, mwanasheria wa nini tena? We have full evidence. Dokumenti zetu zenyewe zinatosha kuwa mwanasheria tosha. Hakuna haja ya kutafuta mwanasheria wala kupoteza pesa zetu bure. Sisi wenyewe tutasimama kwenye kesi na kesi hii tunashinda.
Yeah, of course. Iyo, mi mwenyewe nilikuwa nafikiri hivyo hivyo mwanangu. Yaani kutafuta mwanasheria kwenye hii kesi ni matumizi mabaya ya fedha. Hapa cha msingi sisi wenyewe tuangalie ni protokoli gani ambazo tunatakiwa kuzitumia siku ile mahakama. Tumalize kesi haraka. Mimi nadhani dakika za mwanzo tu tutakuwa tumempiga vibaya mno Bi Kachala.
Mi mwenyewe gwiji sana tu kwenye sheria Faja. Vifungu vingi vya sheria navijua.
Ushaanza kujisifu. Sheria umesoma wapi wewe Kalomokombole? Hebu twende tukanywe kahawa huko.
Sengo, sogea huko basi bana. Mbona unanibana huku?
Usinisukume bana wewe. Nawe si usogee huko.
Sogea bwana.
Wewe bwana usisukume.
Bwana, hebu na wewe usogea huko bwana.
Nashindwa. Nafasi ni kubwa hii bwana.
Sengo, Sengo niache, usinisukume nje. Mama yangu.
Madaktari.
Dr. Sengo, unajua sisi ni wazee, tuheshimiane mwenzangu. Mambo ya kusukuma sukumana kama kujificha wote hapa tujifiche kwa pamoja. Kwa nini tunasukumana bana?
Kila mtu anataka kukaa hapa.
Niache bana, usinisukume mimi.
Sogea huko. Na wewe usinibane.
Halo.
Hivi nyie ni wanaume kweli?
Kwa nini unataka sogea huko?
Unataka kusema nini? Nauliza Dr. Sengo, Dr. Mkuu, hivi nyie ni wanaume kweli?
Kwa nini sasa na acha penzi wa tabia?
Kwani wewe huoni kwamba sisi nahisi kama mmesingiziwa jinsia? Sio kwa ufankila mpanga huu, mnaogopa wanaume nyie, si mmesema mnaweza kumzuia huyo?
Nataka dawa.
Kwani anataka dawa gani jamani? Mbona ananichanganya mimi?
Madaktari dawa.
Tumfungulie mlango.
Achana bana, tulia bana.
Naenda kumfungulia mlango.
Hebu tulia basi. Dr. Martha, hebu tulia basi. Tulia wewe.
Msinipige sasa.
Acha ujinga wako huo.
Halo.
Huyo kaingia ndani huyo.
Huyo kaingia jamani. Chenku.
Pisha wewe. Vuta mlango.
Chenku. Chenku.
Funga kwa nje.
Bwana msinikimbie.
Fungeni kabisa.
Msinikimbie nyie bwana.
Sengo unanikanyaga.
Ona sasa, mtaumizana bure.
Shaniumiza tena.
Mtaumizana bure.
Fungeni mlango.
Mimi wala sitaki kuwadhuru, sina haja ya kuwadhuru, nataka dawa.
Funga kwa nje kabisa mlango.
Madaktari, nataka dawa. Msinikimbie madaktari. Madaktari, msinikimbie.